Ilikuwaje?
Nilikuwa natoka senta, wakaja vijana sita wanakimbia, wakaniambia twende kwao, nikakataa, wakanibeba wakanipeleka porini.
Mm.
Ilikuwa muda wa saa 11 mpaka saa 1 wakanipeleka kwao.
Mm.
Nimefika kwao tukakaa siku, wakaleta chakula, mimi nikakataa kula, wenyewe wengine wakala. Usiku muda wa saa 6 tena nikatoroka kwenda nyumbani, wakanifuata wakanirudisha, tukafunga mlango kwa nje mpaka asubuhi. Asubuhi tulipoamka, huyo mwanaume akasema twende mjini, tukawa tumeenda mjini. Tumefika pale stendi, akasema twende Sumbawanga, nikamwambia mimi Sumbawanga siendi. Nikamwambia naomba simu yako, akanipa. Nikamtumia ujumbe makamu wa shuleni kwenye nilikuwa nasomea, nikamwambia kuna kijana hapa ananilazimisha kuolewa na hapa anataka anipeleke Sumbawanga, nisaidie. Akasema amwambie mkuu wa shule, akamwambia mkuu wa shule kwake ni pale Milala na alikuwepo nyumbani. Akaja pale stendi kwanza alinipigia mkuu wa shule simu, akasema nisiondoke, anakuja. Nikawa tumekaa pale stendi. Sasa pale stendi kulikuwa na mtu wanafahamiana na mkuu wa shule, akamwambia tukamate atupeleke polisi. Akaja mkaka akatukamata akatupeleka pale polisi, tukawa tumemsubiri mkuu wa shule. Mkuu wa shule akaja, tukaenda pale mkoani kituo kikuu cha polisi. Tukafika pale tukatoa maelezo. Yule kijana tulikuwa tumemwacha pale, mimi nikaondoka, nikawa nimeondoka na huyo mwalimu, ndio ninapokaa kwa sasa.
Okay. Na hiyo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mwaka jana.
Mimi naomba tu mtusaidie kusitisha hilo jambo, mwaelimishe wajue nini maana ya elimu na tupewe haki watoto wa kike.
Mm. Usiku ambao wame kuchukua hawakufanyia kitu chochote kibaya?
Ndio wakunifanyia kitu chochote kibaya.
Mm. Na ilikuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Na malengo yako yalikuwa ni nini? Au malengo yako ni yapi sasa?
Mimi malengo yangu ni kusoma.
Mm. Unataka kuja kuona?
Nataka tu nisome nifike mbali.
Mm. Na sasa hivi sasa baada ya kuokolewa sasa utarudi kuendelea na masomo shuleni au?
Ndio naenda kusoma. Mimi naomba tu jamii itusaidie watu wenye uhitaji pale tunapokuwa